Leo tuko na prayer point moja ambayo tunaenda nayo mbele za Bwana. Leo tuko na prayer point moja ambayo tunaenda nayo mbele za Bwana kuomba. Na leo tutaomba Mungu atupatie hekima. Utaomba Mungu akupe hekima. Leo tutaomba Mungu atupatie hekima. Tutaomba Mungu atupatie hekima. Hekima ni ya muhimu katika kila eneo la maisha yako. Kila mtu anahitaji hekima. Mpaka sasa ulipofikia, si kwamba hekima hiyo inatosha, no. Tunahitaji twende mbele za Bwana, tumuombe Bwana tupatie hekima zaidi na zaidi. Na katika kuomba kwetu tutaombea vipengele kadhaa wa kadhaa, ambapo tutaombea familia zetu. Kwa utaenda kuombea familia yako, Mungu awape hekima. Utaombea familia yako, Mungu awape hekima. Kwa utaomba Mungu ampe mumeo au mkeo hekima. Utaomba Mungu awape watoto wako hekima. Kwa sababu watoto wako wakiwa na hekima watafundishika. Watoto wako wakiwa na hekima watafundishika. Watoto wako wakiwa na hekima watasikiliza yale yote ambayo unawafundisha na kuyafanya. Wasipokuwa na hekima watasikiliza unachowaambia na wasifanye. Unaweza kuelewa hicho kitu? Wakasikiliza kile ambacho unawaambia na wasifanye. Kwa wakiwa na hekima watafundishika. Maana yake wakifundishika, maana yake ni nini? Maana yake watasikiliza yale unayowaambia na watafanya. Ukisoma kitabu cha Methali 13 mstari wa kwanza, tuangalie kitabu cha Methali 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema je? Methali 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Tazama hicho kitu. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Kwa mtoto mwenye dharau huwasikilizi maonyo, bali mtoto mwenye hekima au mtu mwenye hekima husikiliza mausia. Maana yake huyu mtu mwenye hekima, maana yake ni mtu mwenye kufundishika, ni mtu mwenye kusikiliza, ni mtu mwenye kuonyeka. Lakini mtu mpumbavu au mtu mwenye dharau hafundishiki, hasikilizi maonyo, haonyeki na kadhalika. Kwa mama, omba Mungu akupe hekima pia. Ambaye ni mama, omba Mungu akupe hekima. Kwa maana ukiwa na hekima utaijenga nyumba yako, bali ukiwa mpumbavu utaibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Mama, omba hekima, kwa maana ukiwa na hekima utaijenga nyumba yako, utaijenga nyumba yako, bali ukiwa mpumbavu utaibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe. Tunahitaji hekima, hekima katika kila eneo. Iwe nimeona watoto wanahitaji hekima, tumeona upande wa kina mama, mama anahitaji hekima pia, kwa maana nyumba inajengwa kwa hekima. Kwa mama akiwa mpumbavu, mama asipokuwa na hekima ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa ili nyumba ya mama huyu isibomoke, mama huyu anahitaji hekima, mama huyu anahitaji hekima. Ili nyumba ya mama huyu isibomoke, mama huyu anahitaji hekima, mama anahitaji hekima, hekima, hekima. Kwa mama yangu ambaye unanisikiliza sasa, nenda mbele za Bwana ukamwombe hekima. Unahitaji hekima kuijenga nyumba yako. Nenda mbele za Bwana kuombe hekima. Nenda mbele za Bwana umlilie Bwana akupe hekima. Ukisoma kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza, imeandika vizuri sana. Sulemani ametuandikia vizuri sana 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 Mithali 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Tazama neno hili. Kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kwa hiyo kina mama tu wenye hekima ndio huijenga nyumba yao, lakini wale ambao ni wapumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yao wenyewe. Kwa maana tunahitaji hekima. Tunahitaji hekima kwa sababu hekima itakufundisha namna ya kuishi na mume wako. Hekima itakufundisha namna ya kuishi na mume wako, namna ya kuishi na mke wako. Hekima itakufundisha namna ya kuishi na watoto wako. Hiyo ni hekima. Kwa hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya mke wako. Hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya mume wako. Hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya watoto wako.
Hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya watoto wako, madhaifu ya wazazi wako, wazazi wako na madhaifu fulani. Ukiwa na hekima, hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya wazazi wako. Kazini kwako, hekima itakufundisha namna ya kudeal na madhaifu ya bosi wako. Hekima itakufundisha namna ya kudeal au namna ya kuhandle madhaifu ya bosi wako. Hekima kazini itakufundisha namna ya kuhandle au kudeal na madhaifu ya wafanyakazi wenzako. Hekima itakufundisha namna ya kuhandle madhaifu ambao wateja wako wako nayo kwenye biashara yako. Kwa maana yake tunahitaji hekima. Pasipo hekima hatuwezi kuishi na mabosi wetu. Pasipo hekima hatuwezi tukaishi na wafanyakazi wenzetu. Pasipo hekima hatuwezi tukavumilia na wateja. Maana tunahitaji hekima kuishi nao wote. Inahitaji hekima kuishi nao wateja wako. Inahitaji hekima kuishi na wazazi wako. Inahitaji hekima kuishi na wadogo zako. Inahitaji hekima kuishi na marafiki zako. Inahitaji hekima kuishi na bosi wako, kuishi na wafanyakazi wenzako. Kwenye kila eneo inahitaji hekima. Kuishi na watoto wako inahitaji hekima. Pasipo hekima tutaibomoa nyumba yetu. Kwa hiyo tunahitaji hekima. Na hekima iliyo nzuri ni ile hekima ambayo inatoka kwa Bwana. Hekima ambayo ni nzuri ni ile hekima ambayo inatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ndugu, kumbuka kwamba nyumba hujengwa kwa hekima. Maana yake unahitaji hekima kuijenga nyumba yako. Ngoja tuangalie kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3. Kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3. Mithali 24 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: nyumba hujengwa kwa hekima. Tazama hicho kitu. Nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima. Tazama. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Mithali 24 mstari wa 3. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Katika eneo lolote la maisha yako unahitaji hekima. Katika eneo lolote la maisha yako unahitaji hekima. Kazini kwako unahitaji hekima. Katika biashara yako unahitaji hekima. Katika ndoa yako, mahusiano yako unahitaji hekima. Katika kila eneo unahitaji hekima. Ni kwenye masomo yako, kwenye kila eneo unahitaji hekima. Kwa hiyo tuangalie mfano mzuri ambao ni mfano wa Sulemani katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza, baada ya mfalme Sulemani kutoa sadaka zake, Mungu alimwambia, Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7. Tazama Mungu anachomwambia Sulemani, omba utakalo nikupe. Tazama, baada ya mfalme Sulemani alipotoa sadaka mbele za Bwana, na Bwana akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nikutendee. Na mfalme Sulemani hakuomba jambo jingine, bali mfalme Sulemani aliomba hekima. Sulemani baada ya Mungu kumwambia omba utakalo nikupe, Sulemani hakuomba jambo jingine, bali aliomba hekima. Ngoja tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yako, basi hekima na maarifa umepewa. Tazama hicho kitu. Bwana anamwambia basi hekima na maarifa umepewa. Kwa Mungu alipomuuliza Sulemani swali hilo, Sulemani hakutaka mali, hakutaka utajiri, hakutaka utukufu, wala hakutaka nafsi za wale wanaomchukia, bali Sulemani alitaka hekima. Sulemani alitaka hekima na maarifa. Ndio maana na Bwana anamwambia basi hekima na maarifa umepewa. Hekima na maarifa umepewa. Tazama hicho kitu. Bwana anamwambia basi hekima na maarifa umepewa. Biblia inaendelea kusema mstari wa 12 sasa, Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 12, anasema hivi, anasema nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakaye kuwa navyo, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakaye kuwa navyo. Kwa hiyo Mungu akampatia Sulemani hekima na akampatia maarifa, kwa maana hekima na maarifa vinatoka kwa Bwana, na Mungu akampatia Sulemani hekima na maarifa. Na Mungu akampatia mali, akampatia utajiri, akampatia na utukufu. Mungu akampatia. Kwa na sisi leo twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana tupatie hekima na maarifa. Tunahitaji hekima na maarifa. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Bwana Mungu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Tazama hicho kitu. Biblia inasema na kama mtu akipungukiwa na hekima, kama mtu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa ni ahadi ambao tukiomba jambo lolote kutoka kwa Bwana, tukimwomba Mungu hekima, tukipungukiwa na hekima, na tukaenda mbele za Bwana tukamwomba Mungu atupatie hekima, na tukaomba kwa imani Mungu atupatie hiyo hekima, ye Mungu atatupatia kwa ukarimu wake, wala hakemei, naye nasi tutapewa. Kwa na sisi twende tukasimamie hiyo Zaburi, na tukasimamie hiyo Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, na sisi twende tukasimamie hiyo Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, tukamwombe Bwana Yesu atupatie hekima na maarifa. Wewe utamwambia Bwana Yesu, ninakupenda sana, ninaomba unipe hekima sawa sana neno lako katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, katika jina la Yesu. Kwa tutasimamia Yakobo sura ya 5 kama neno la Mungu linavyosema kwamba tukiomba hekima Mungu atatupatia. Tukiomba hekima Mungu atatupatia. Tukiomba hekima Mungu atatupatia. Kwa maana yeye Mungu anawapa wote kwa ukarimu, wala hakemei. Wote ambao wanamuomba Mungu anawapa hekima, Mungu anawapa maarifa. Kwa na sisi twende mbele za Bwana tukamuombe Bwana Yesu atupatie maarifa, atupatie hekima katika kila eneo la maisha yetu. Lakini kabla hatujaanza kuomba, na wewe nataka niombe na watu maalum ambao hawajampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Upo unanisikiliza sasa na haujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unanisikiliza sasa na haujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uko tayari kumpokea Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umechoka maisha ya dhambi, unasema mtumishi, nimechoka maisha ya dhambi, ninamhitaji Bwana Yesu, namhitaji Bwana Yesu, na upo unanisikiliza sasa, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, tuombe sala hii ya toba kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako takatifu. Unitakase na kuniosha kwa damu yako takatifu. Niwe safi kabisa. Niwe safi kabisa. Unioshe Bwana Yesu, niwe safi kabisa. Karibu ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu, utawale kila kitu changu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tangu sasa umeokoka. Kwa tuandikie kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, tuandikie sababu mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sitakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki, na utanunua Biblia unajisomea, na kama upo nchi ambayo huwezi kupata Biblia kabisa, unaweza ukaenda kwenye simu yako na ukadownload Biblia ya lugha yote ambayo unataka na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Na sasa twende mbele za Bwana, sasa tukaombe, twende mbele za Bwana tukaombe, na twende mbele za Bwana kwa kumsifu kwanza, tumsifu, alafu baadaye tutapeleka mahitaji yetu kwa Bwana, tutaomba hekima, na kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatujalia tutaomba zaidi. Twende mbele za Bwana sasa, tumwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumsifu kwanza, tumsifu alafu ndo tuwapeleka mahitaji yetu. Tuguse moyo wake kwa sifa, tuguse moyo wake kwa kumwabudu, tuguse moyo wake kwa kumtukuza, alafu ndo tupeleke mahitaji yetu kwake. Twende mbele za Bwana tuombe sasa, twende mbele za Bwana tuombe. Twende mbele za Bwana, omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana, omba, omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Msifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Mwambie Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu duniani kote, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa kumsifu yeye, kwa kumsifu yeye. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba baba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nenda mbele za Bwana kumsifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Moyo wako ujaa sifa, jaza mbingu kwa sifa. Nenda mbele za Bwana ujaze mbingu kwa sifa. Mwambie Bwana hakuna Mungu kama wewe, Bwana hakuna Mungu kama wewe, Bwana hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Yesu, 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 Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 omba sasa mama yangu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu, msifu Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Msifu yeye, msifu yeye, mwambie Mungu hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 omba sasa. Nenda mbele za Bwana, omba, omba, omba sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakashakataba, rabababa shakataba, rabababa. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Omba, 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 omba. Sifa yote ambayo unaijua ni ya Bwana. Mwambie, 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 mwambie. Mwambie hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Jehova. Hakuna Mungu mwingine Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine Bwana Yesu wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Msifu yeye, mwambie hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Morabaka shakataba, morabakataboko shakabrakataba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna Mungu mwingine, hakuna jemedali mwingine, hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana ukimsifu, ukimsifu, ukimsifu. Mwambie hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie namna hiyo. Nenda mbele za Bwana, mwambie namna hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, mwambie namna hiyo. Nenda mbele za Bwana, mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moko rabashata bakarabo, merabakajakata bakata brakataba, rabababababababa, rabababababababa, rabokoja kabrakata bokoja kabrara, robokoja kabronko shanta brokoja kabrara, katika jina lipitalo majina yote, Katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Jehova, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Raboko jakata baba baba. Rababa baba baba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye, endelea kumsifu yeye. Yeye ni Mungu ambaye anastahili kusifiwa. Yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa. Yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa. Yeye ni Mungu anayestahili kusifiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumuinua, endelea kumuinua, endelea kumuinua, endelea kumuinua. Muinue, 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 muinue. Mwambie Bwana Yesu ninakuinua, Bwana Yesu nakuinua, Bwana Yesu nakuinua, Bwana Yesu nakuinua. Katika jina la Yesu Kristo. Muinue, muinue, muinue. Muinue, muinue, muinue. Endelea kuomba, muinue yeye. Endelea kuomba, muinue yeye. Muinue Bwana, muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Rabababa shaka bababa. Rabababa baba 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 baba. Rabababa baba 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 baba. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumuinua, endelea kumuinua, endelea kumuinua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumuinua Bwana Yesu, endelea kumuinua Bwana Yesu, endelea kumuinua Bwana Yesu, endelea kumuinua Bwana Yesu, endelea kumuinua Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Muinue Bwana, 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 muinue Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moraba shoko brada mokota bashakaraba. Bwana Yesu, watoto wako tunakuinua. Uinuliwe wewe peke yako, uinuliwe wewe peke yako, uinuliwe wewe peke yako. Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, uinuliwe Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Muinue mama yangu, muinue, muinue baba yangu, endelea kumuinua Yesu. Binti endelea kumuinua Yesu. Kijana endelea kumuinua Yesu. Yeye ni Mungu anayestahili kuinuliwa. Yeye ni Mungu anayestahili kuinuliwa. Endelea kumuinua Bwana, endelea kumuinua, endelea kumuinua, endelea kumuinua. Muinue, muinue, muinue. Ukimuinua yeye naye atakuinua wewe. Ukimtukuza yeye naye atakutukuza. Muinue, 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 muinue. Muinue, muinue, muinue. Muinue Bwana Yesu. Muinue Bwana Yesu. Unapomuinua Bwana naye atakutukuza kwenye kazi yako, atakuinua kwenye kazi yako, atakuinua kwenye kazi yako, atakuinua kwenye uchumi wako, atakuinua kwenye kila eneo la maisha yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu tunakuinua. Bwana Yesu ninakuinua, ninakuinua, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Rabo konseke bokonta brakatabo laka jaka brakataba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, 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 Bwana Yesu. Ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda Mungu wangu. Mpende yeye, mpende yeye, usisahau kumpenda. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Ni Bwana Yesu ninakupenda. Mpende yeye, mpende yeye sasa, mpende yeye sasa, mpende yeye sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mpende Bwana Yesu, mpende Bwana Yesu, mpende Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Mpende Bwana Yesu, mpende Bwana Yesu, mpende Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Morabo shakataba, moraba shanta kabrokota. Bwana Yesu ninakupenda. Ni wewe peke yako Bwana Yesu ninayekupenda. Ni wewe peke yako Bwana Yesu ninayekupenda. Ni wewe peke yako Bwana Yesu ninayekupenda. Ninakupenda Jehova, ninakupenda Jehova katika jina lipitalo majina yote.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakupenda Jehova Nisi, ninakupenda Jehova Shama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabo konsa kababara, moraba shata kabrara, mokosha kabradadasa, moraba shanta kabrora, melaba shanta kabrora, meraba kanda borianda, moraba baba baba baba, raba baba baba baba, raba baba baba baba, raba baba baba baba, raba baba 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 baba, rabokosha kata brokosha katada. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda, nakupenda, nakupenda. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda. Mwambie, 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 mwambie. Gusa moyo wake, gusa moyo wa Bwana kwa kuonyesha upendo, gusa moyo wa Bwana kwa kuonyesha upendo. Mama yangu, gusa moyo wa Bwana. Baba yangu, gusa moyo wa Bwana. Binti, gusa moyo wa Bwana kwa kuonyesha upendo, kwa kuonyesha upendo. Mwambie Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, katika jina la Yesu Kristo. Rabokoza katabokota brakataba moraba baba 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 raba baba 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 rabokosha kataba, rabokosha kataba, rabokosha kanta kabrokoza kabrokoshata, rabokojande rabokonta brokonsa kebrono leke bokoza kabroros kabradara robokoja kete bekoto brakata bosha mekabrokojande bokonta brokoje keprosa moraba baba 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 raba baba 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 rabokoja kabrokota branda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakupenda Jehova, ninakupenda Jehova, ninakupenda Jehova, ninakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, nakupenda Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumwambia namna unavyompenda, endelea kumwambia namna unavyompenda. Mwambie Bwana Yesu nakupenda kwa moyo wangu wote. Mwambie Bwana Yesu nakupenda kwa moyo wangu wote. Ni wewe tu Bwana Yesu uliojaa ndani ya moyo wangu, uliojaza moyo wangu. Ni wewe Bwana Yesu uliojaza moyo wangu. Ni wewe Bwana Yesu uliojaza moyo wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Morabakaraboshata, morabababashaka bronda, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana uliojaza moyo wangu. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni yeye peke yake aliyejaa ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana Yesu ni wewe peke yako uliyejaa ndani ya moyo wangu Jehova. Endelea kuomba, endelea kuomba mama yangu. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Amka omba, amka, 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 omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumuinua Bwana, endelea kumuinua Bwana, endelea kumuinua Bwana, endelea kumuinua. Usinyamaze kimya mama yangu, usinyamaze kimya mama yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze kimya mama yangu, usinyamaze kimya mama yangu. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba. Mwambie Bwana Yesu alivyo mzuri. Mwambie Bwana Yesu wewe ni Mungu mzuri. Ninakupenda rafiki wa moyo wangu. Ninakupenda Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna jemedali mwingine kama wewe. Ninakupenda Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie ninakupenda. Ninakupenda Bwana Yesu. Ninakupenda Bwana Yesu. Wewe Yesu ni Mungu mzuri. Wewe Yesu ni Mungu mwema. Wewe Yesu ni Mungu mwaminifu. Wewe Bwana Yesu ni Mungu mwenye upendo. Bwana Yesu ninakupenda wewe. Ninakupenda wewe peke yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu nakupenda. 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 Bwana Yesu nakupenda.
Omba sasa Mungu akupatie hekima. Omba sasa Mungu akupatie hekima. Omba hekima sasa, omba hekima, omba hekima, omba hekima. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba hekima na maarifa. Sawa sana Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Bwana Yesu nipatie hekima. Bwana Yesu nipatie hekima. Bwana Yesu ninaomba nipatie hekima Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hekima Bwana Yesu, unipatie Bwana Yesu hekima. Unipatie Bwana Yesu maarifa. Unipatie Bwana Yesu hekima. Unipatie Bwana Yesu maarifa. Sawa sana neno lako katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 kwamba na mtu yoyote akipungukiwa hekima na aende kwa Bwana aombe hiyo hekima, naye Bwana atampatia. Bwana Yesu, nami nakuja mbele zako, ninaomba hekima, naomba hekima na maarifa, ninaomba hekima na maarifa. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Muombe Bwana Yesu akupatie hekima, muombe Bwana Yesu akupatie hekima, muombe Bwana Yesu akupatie hekima. Mama yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akupatie hekima. Bwana Yesu akupatie hekima. Bwana Yesu akupatie hekima. Bwana Yesu unipatie hekima. Bwana Yesu unipatie hekima na maarifa. Unipatie hekima na maarifa. Bwana Yesu achilie roho ya hekima ndani yako. Bwana Yesu achilie hekima. Bwana Yesu achilie hekima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rabo konsapa rabakashakabrakataba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabokojaka brokotaba rabakashakatabababa. Bwana Yesu achilie hekima na maarifa, achilie hekima na maarifa, achilie hekima na maarifa. Endelea kuomba, achilie hekima juu yako na maarifa, akupe hekima na maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hekima na maarifa, ninaomba hekima na maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaomba hekima na maarifa Jehova, ninaomba hekima na maarifa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usilale, wala usilale, wala usilale. Amka, omba, amka, omba, amka, omba, amka, omba. Ule wakati wa kuomba, ule wakati wa kuomba, ule wakati wa kuomba. Omba Bwana Yesu akupatie hekima. Sasa na neno lako linavyosema katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 5, na mtu yoyote akipungukiwa na hekima na aende kwa Bwana. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Aliyepungukiwa na hekima akienda kwa Bwana akiomba hekima, Bwana atampatia. Mama yangu, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, ninaomba hekima, ninaomba maarifa, ninaomba hekima, ninaomba maarifa, ninaomba hekima, ninaomba maarifa. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Muombe hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba hekima, naomba hekima, naomba hekima, ninaomba hekima, naomba hekima, naomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Na katika jina la Yesu Kristo, hekima Bwana Yesu ijae ndani yangu. Hekima, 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 hekima. Bwana Yesu naomba hekima, Bwana Yesu naomba hekima, Bwana Yesu naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba hekima Bwana Yesu, ninaomba hekima Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninaomba hekima, Bwana Yesu ninaomba hekima, Bwana Yesu ninaomba hekima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba hekima, naomba hekima, naomba hekima, naomba hekima katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninaomba hekima, Bwana Yesu ninaomba hekima Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu naomba hekima, Bwana Yesu naomba hekima katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu naomba hekima, Bwana Yesu naomba hekima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, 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 ninaomba unipatie hekima Bwana Yesu, ninaomba unipatie hekima Bwana Yesu, sawa sana Yakobo sura ya kwanza mstari wa 8, unipatie Bwana Yesu. Ninakuomba Mungu mzuri, ninakuomba Yesu mzuri, unipatie hekima, unipatie hekima na maarifa. Ninakuomba Bwana Yesu unipatie hekima, ninakuomba Bwana Yesu unipatie hekima, unipatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Mama, endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Omba, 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 omba sasa. Roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya maarifa ishuke juu yako. Pokea, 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 pokea sasa. Endelea kuomba. Bwana Yesu achilie roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akaachilie juu yako, Bwana Yesu akaachilie juu yako roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya maarifa, roho ya maarifa katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Isaya 11 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba na hiyo roho ya Bwana itakaa juu yenu, roho ya hekima, roho ya ushauri, roho ya maarifa. Na wewe nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilie roho ya hekima juu yangu, achilie roho ya hekima juu yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba. Bwana Yesu achilie roho ya hekima juu yako, Bwana Yesu achilie roho ya hekima juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu achilie roho ya hekima, achilie roho ya hekima na maarifa, roho ya hekima na ufahamu, achilie juu yako, achilie juu yako. Sawa sana Isaya 11 mstari wa 2, neno la Bwana, roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Omba roho ya hekima ikawe juu yako, omba roho ya hekima ikawe juu yako, omba roho ya hekima ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabo koja kata baba, roho ya hekima ikawe juu yako mama yangu, roho ya hekima ikawe juu yako mama yangu. Bwana Yesu akakujaze kwa roho ya hekima na maarifa, Bwana Yesu akakujaze kwa roho ya hekima na maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu achilie roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima na maarifa na ufahamu, akaachilie juu yako, aachilie juu yako. Mwambie Bwana Yesu achilie roho ya hekima juu yangu, Bwana Yesu achilie roho ya hekima juu yangu, roho ya hekima ikashuke juu yangu, roho ya maarifa ikashuke juu yangu, roho ya ufahamu ikashuke juu yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia, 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 achilia roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya maarifa ikashuke juu yangu. Jehova, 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 achilia, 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 achilia juu yangu, achilia juu yangu roho ya ufahamu, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya hekima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia roho ya maarifa juu yangu. Mama endelea kuomba, baba endelea kuomba, binti endelea kuomba, kijana endelea kuomba. Roho ya hekima, roho ya ufahamu ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Roho ya hekima, roho ya ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana zikawe juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima, Bwana Yesu akaachilie roho ya ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba kama hutaomba tena. Mama yangu unahitaji hekima, unahitaji hekima, unahitaji hekima. Mama yangu unahitaji hekima, unahitaji hekima, unahitaji hekima, unahitaji hekima mama yangu, kwa maana kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mithali 14 mstari wa kwanza inasema hivyo kwamba kila mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Kwa hiyo ili kuijenga nyumba tunahitaji hekima. Mama yangu endelea kuomba, omba, omba, omba. Unahitaji hekima. Mwambie Bwana achilie roho wake, roho ya hekima juu yako ikaachiliwe, Roho ya ufahamu, roho ya maarifa ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako mama yangu, ikaachiliwe juu yako baba yangu. Roho ya hekima, roho ya ufahamu ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako, ikaachiliwe juu yako. Pokea, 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 pokea. Pokea sasa, pokea sasa. Roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya maarifa, roho ya maarifa. Mama yangu unahitaji hekima, mama yangu unahitaji hekima, baba yangu unahitaji hekima, binti unahitaji hekima, mtoto unahitaji hekima, hata watoto wanahitaji hekima, hata watoto wanahitaji hekima. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema maana mwenye hekima, maana mwana mwenye hekima, mwana mwenye hekima, mwana mwenye hekima usikiliza mausia ya baba yake. Huyo mwana mwenye hekima usikiliza mausia ya baba yake, bali mwana mwenye dharau asikilize maono. Manake hata kwa watoto, hata kwa sisi vijana tunahitaji hekima. Tukiwa na hekima tutasikiliza maonyo, tukiwa na hekima tutasikiliza mausia, tukiwa na hekima tutafundishika. Bwana Yesu, achilia, achilia, achilia hekima juu yetu. Bwana Yesu, achilia, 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 achilia roho ya hekima ndani yetu, achilia roho ya hekima, roho ya maarifa, achilia roho ya ufahamu. Tukawa na ufahamu watoto wako, tukawa na maarifa watoto wako Yesu, tukawa na hekima watoto wako Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia hekima juu yetu, achilia, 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 achilia. Baba endelea kuomba, baba endelea kuomba. Hekima ni ya muhimu kwenye maisha yako. Mama endelea kuomba, endelea kuomba. Hekima ni ya muhimu kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako hekima ni ya muhimu. Omba, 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 omba. Unahitaji hekima, unahitaji hekima, iwe ni kazini kwako, hata kuishi tu na waliokuzunguka hapo kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, unahitaji hekima mama yangu, unahitaji hekima mama yangu. Bila hekima ni ngumu kuishi na watu, bila hekima ni ngumu kuishi na watu. Unaweza kupata hata magonjwa ya moyo. Omba Bwana Yesu akupatie hekima, omba Bwana Yesu akupatie hekima, omba Bwana Yesu akupatie ufahamu wa kuishi nao watu. Bwana Yesu akupatie hekima, Bwana Yesu akupatie hekima kuijenga ndoa yako. Bwana Yesu akupatie hekima ya kujenga uchumba wako. Bwana Yesu akupatie hekima ya kuishi na mume wako. Bwana Yesu akupatie hekima ya kuishi na mke wako. Bwana Yesu akupatie hekima ya kulea watoto wako. Omba hekima, omba hekima. Bwana Yesu akupatie hekima kuishi na wateja wako hapo dukani. Bwana Yesu akupe hekima ya kuishi na wateja kwenye biashara yako. Omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba hekima katika jina la Yesu Kristo. Omba hekima, omba hekima. Wewe ni mtumishi wa Mungu unanisikiliza, omba hekima. Bwana Yesu akupe hekima kuishi na wale ambao unawahudumia. Omba hekima, bila hekima hutaweza. Omba hekima, omba hekima. Wewe ni mzazi na watoto nyumbani, omba Bwana Yesu achilie hekima ya kukusaidia kulea watoto wako. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba hekima na maarifa na ufahamu ya kulea watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Omba hekima, omba hekima, omba hekima katika jina la Yesu Kristo. Hekima kwenye kila eneo la maisha yako. Omba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima. Bwana Yesu akamimina roho ya hekima juu yako. Bwana Yesu akamimina roho ya hekima juu yako. Bwana Yesu akamimina roho ya hekima juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimina roho ya hekima juu yangu, mimina roho ya hekima juu yangu. Mama endelea kuomba, mama endelea kuomba. Bwana Yesu akamimina roho ya hekima juu yako. Bwana Yesu akamimina roho ya hekima juu yako. Unahitaji hekima. Watoto wako wakiwa na hekima utafurahi. Mume wako akiwa na hekima utafurahi. Mke wako akiwa na hekima utafurahi. Omba hekima, omba hekima, omba hekima. Omba hekima, omba hekima, endelea kuomba hekima. Omba, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Omba Bwana Yesu akupe hekima juu katika eneo hilo, akupe hekima katika eneo hilo, akupe hekima katika eneo hilo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, akupe hekima, maarifa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Katika ufugaji, Bwana Yesu akupe maarifa. Bwana Yesu akupe maarifa ya kufuga kuku. Bwana Yesu akupe ufahamu wa kufuga kuku na akupe na hekima pia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabokoza kataba, rabokoza kataba. Hekima ndio inakufanya usiwe mwepesi wa kusema mambo yako. Hekima inakufanya usiwe mwepesi hata kuexpose vitu vyako. Hiyo ni hekima, hiyo ni hekima. Hekima inakufanya uweze kujua wakati wa kusema na wakati usio wa kusema. Hiyo ni hekima. Hekima inakusaidia ujue vitu vya kusema na vitu ambavyo sio vya kusema. Hiyo ni hekima, hiyo ni hekima. Endelea kuomba, endelea kuomba hekima, endelea kuomba Hekima, endelea kuomba hekima, hekima, maarifa na ufahamu, hekima, maarifa na ufahamu vikawe juu yako, vikawe juu yako, vikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bila hata hekima huwezi ukaishi na mume wako vizuri, bila hekima huwezi ukaishi na mke wako vizuri. Ndio maana Sulemani anasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mwenye hekima huijenga nyumba yake. Maana yake hekima itakusaidia kuishi na mume wako vizuri. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya mume wako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya mke wako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya mchumba wako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya watoto wako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya bosi wako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya wafanyakazi wenzako. Hekima itakusaidia kuhendo madhaifu ya wateja wako. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima. Omba, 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 omba. Bwana Yesu anaachilia sasa. Bwana Yesu anamimina roho ya hekima juu yako. Bwana Yesu anamimina roho ya hekima juu yako, kama alivyoahidi kwa neno lake, kama alivyoahidi kwa neno lake katika hiyo Isaya 11 mstari wa 2. Na hiyo roho ya hekima, roho ya hekima itakaa juu yako, roho ya hekima itakaa juu yako, roho ya ufahamu itakaa juu yako, roho ya maarifa itakaa juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho ya ufahamu ikakae juu yako, roho ya hekima ikakae juu yako, roho ya uwezo ikakae juu yako. Baba yangu pokea, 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 pokea. Binti pokea, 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 pokea. Kijana pokea, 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 pokea. Mama yangu pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu Kristo. Rabo kosha katatata, mokote pekataba, mosha kataba, morabashanta kabo, rabashata baba baba, rababa baba baba. Endelea kuomba hekima, endelea kuomba hekima na maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba hekima, ufahamu. Endelea kuomba Bwana Yesu akupatie, Bwana Yesu akupatie. Unahitaji mama yangu hekima katika kila eneo la maisha yako. Unahitaji hekima kutoka juu, unahitaji hekima kutoka juu, unahitaji hekima kutoka kwa Bwana. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Sulemani alikuwa na hekima tu, lakini hekima ilimtajirisha. Sulemani alikuwa na hekima tu na maarifa, lakini hekima ilimtajirisha. Nawe naenda kuomba hekima. Omba hekima na maarifa na ufahamu. Omba hekima na maarifa na ufahamu. Omba hekima na maarifa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya hekima ishuke juu yako. Pokea, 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 pokea. Roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya hekima ishuke juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya hekima ishuke juu yako, roho ya hekima ikashuke juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maraba katabo, maraba baba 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 baba, raba baba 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 baba. Roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima ishuke juu yako, ishuke juu yako, ishuke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya hekima ishuke juu yako, hiyo roho ya hekima ishuke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Moraba shata baba, moraba baba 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 baba, raba baba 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 baba, rabokosha kataboko riba shanta, moraba shanta kabrokosha kabronda, ekabokosha kabrada. Endelea kuomba hekima, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akakupatia hekima, akaachilie roho ya hekima juu yake. Pokea sasa mama yangu, pokea sasa baba yangu, pokea, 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 pokea. Kijana pokea, kijana pokea, kijana pokea, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima, pokea roho ya hekima katika jina la Yesu Kristo. Pokea hekima, pokea hekima, pokea hekima katika jina la Yesu Kristo. Raba kashoko branda kashaka brodo, raboko jakatatatata, mama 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 mama, rabababa shaka branda, roboko jakatatatata, raboko jakatata jakabrada, roboko jakatata joko brada, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, mimi na roho wako, roho ya hekima juu yangu, roho ya hekima juu yangu, roho ya hekima juu yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima juu yako. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima juu yako katika jina la Yesu Kristo. Merabanabasata murababababa rabakataboshakatata rabakatabokotebrakatatata morabashanta kabrokoshakataba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabokojakatata raboshanta kabrokojakata rabokojata morabajanda rabosa melasakataba morabashanta kabrokojakataba morabashanta morabashanta morabashaka brokojakataba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Morabashata morabashaka boshakata raboshanta kabrokojatata. Endelea kuombea wengine sasa, ombea wengine. Ombea wengine sasa. Bwana Yesu akawape hekima. Muombee mume wako, muombee mke wako, muombee mchumba wako, ombea watoto wako, ombea wazazi wako, ombea wengine sasa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ombea wengine, Bwana Yesu akawapatie hekima. Ombea wengine, Bwana Yesu akawapatie hekima. Bwana Yesu akawapatie hekima na wao. Waombee sasa, ombee sasa, ombea sasa. Ombea mume wako, ombea mke wako. Mwambie Bwana Yesu, mpe mume wangu hekima, mpe mume wangu hekima, iwe ni baba mtoto wako. Omba Bwana Yesu ampe hekima. Akiwa na hekima hamtagombana ovyo ovyo. Mpe hekima, mwambie Bwana Yesu ampe hekima, ampe hekima. Mwambie Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mume wangu kampatie hekima. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mume wangu kampatie hekima. Bwana Yesu, kampatie hekima mume wangu, ukampatie hekima mume wangu. Omba namna hiyo, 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 omba, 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 omba. Bwana Yesu ampatie hekima mume wako. Bwana Yesu ampatie hekima mtoto wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba hekima, omba hekima, omba hekima, omba, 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 omba. Bwana Yesu ampatie mume wako hekima. Bwana Yesu ampatie mke wako hekima. Omba, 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 omba. Bwana Yesu ampatie mume wako hekima, mke wako hekima. Bwana Yesu ampatie mchumba wako hekima. Omba, omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Bwana Yesu awapatie hekima. Bwana Yesu awapatie hekima. Bwana Yesu awapatie hekima. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawapatie hekima. Ampatie mke wako, ampatie mume wako, ampatie mchumba wako. Ombe, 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 ombe. Ombe, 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 ombe. Omba, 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 omba. Mmekuwa na migogoro kwa sababu labda ya kutoka kupata kuwa na hekima, ya kutokuwa na hekima kwamba huyu anyamaze au la. Omba Bwana Yesu akawapatie hekima. Iwe ni baba mtoto wako, mmekuwa mkigombana kila siku. Omba Bwana Yesu aachilie hekima. Bwana Yesu aachilie hekima juu yenu. Omba, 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 omba sasa. Muombe, muombe Bwana Yesu aachilie hekima na maarifa juu yake. Bwana Yesu aachilie hekima na ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ufahamu, roho ya hekima ikawe juu ya mume wangu. Roho ya hekima na ufahamu ikawe juu ya mke wangu. Roho ya hekima ikawe juu ya mchumba wangu. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima. Bwana Yesu akaachilie roho ya hekima. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu aachilie roho ya hekima kwa mke wako, kwa mchumba wako, kwa mume wako. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa baba watoto wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukaachilie hekima, ukaachilie hekima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kaachilie hekima. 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 Bwana Yesu kaachilie hekima kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu. Omba sasa watoto wako, waombe, waombe na wao pia. Omba hekima, omba hekima kwa watoto wako, omba hekima kwa watoto wako, omba hekima, omba hekima, omba hekima kwa wazazi wako. Ombe wengine, ombea wengine, ombea wengine, ombea wengine, ombea wengine, ombea wengine. Mungu akawapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawapatie hekima. Bwana Yesu akawapatie hekima. Waombee wengine, Bwana Yesu akawapatie hekima. Bwana Yesu akawapatie hekima. Bila hekima hawataweza. Omba, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Bwana Yesu umpatie hekima mtoto wangu fulani. Bwana Yesu umpatie hekima mtoto wangu fulani. Unaweza kuwataja watoto wako, wataje, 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 wataje.
Omba Bwana Yesu awapatie hekima. Omba Bwana Yesu awapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba, omba juu ya watoto wako. Bwana Yesu akawapatie hekima. Bwana Yesu akawapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Waombe watoto wako, waombe watoto wako. Bwana Yesu awapatie hekima. Bwana Yesu awapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawataja, sema Bwana Yesu umpatie mtoto wangu hekima fulani, umpatie mtoto wangu hekima fulani. Unaweza ukataja kabisa, wataje watoto wako, wataje mbele za Bwana. Endelea kuomba mama yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usinyamaze kimya. Mkaomba, mka omba. Huu ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kuomba. Endelea kuomba, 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 omba, omba juu ya watoto wako, omba juu ya watoto wako. Bwana Yesu akawapatie hekima watoto wako. Bwana Yesu akawapatie hekima, ufahamu, maarifa. Bwana Yesu akawapatie hekima ya kuishi na walimu wao, ya kuishi na wafanyakazi wenzao, ya kuishi na wanafunzi wenzao, ya kuishi na ndugu zao, ya kuishi na wazazi wao, ya kila kitu. Bwana Yesu awapatie hekima. Bwana Yesu awapatie hekima. Omba, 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 omba. Ombe watoto wako, ombe watoto wako. Haijalishi wako darasa la ngapi, haijalishi wako sekondari, haijalishi wako chuo, haijalishi wako kazini. Omba Bwana Yesu awapatie hekima. Omba Bwana Yesu awapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, mpatie mtoto wangu hekima fulani, mpatie, mpatie, mpatie hekima Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabakajakataba morabajaka branto koja kabrokota brakata bosa meraboko jakabrando sabo merabakata boko jakata brakataba rabakajaka brada boshaka bradada maraboko jakata broko jekete bekoto branda morabakata broko jakata tatatata raboko japranta bokota brakajaka brada lakabaka jaka brakata baba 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 rababa baba baba. Roho ya hekima inamiminika juu yao, roho ya hekima inamiminika, roho ya hekima inamiminika juu yao, roho ya hekima inamiminika juu yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho ya hekima inamiminika, roho ya hekima inamiminika, roho ya hekima inamiminika juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima, roho ya hekima, roho ya hekima inamiminika juu yao, inamiminika juu yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima inamiminika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Maraboko jakata bokota brada merabaka joko brada bashat Haraboshanda rabokosata baba. Roho ya hekima inamiminika juu yao, roho ya hekima inamiminika juu yao. Waombe hata mabosi wako, omba Bwana Yesu awape hekima, omba mabosi wako awape hekima. Unakuta mnakorofishana kila siku, anakukaripia kila siku, bosi anakukaripia na kutokana kila siku. Omba Bwana Yesu awape hekima mabosi wako. Omba, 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 omba hekima juu ya viongozi wako kazini. Omba hekima, omba hekima, omba hekima, ombe hekima, ombe hekima, ombe hekima katika jina la Yesu Kristo. Omba hekima juu ya mabosi wako kazini, omba hekima juu ya mabosi wako kazini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawapatie hekima, Bwana Yesu akawapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawapatie hekima, Bwana Yesu akawapatie hekima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana Yesu akawapatie hekima, omba Bwana Yesu akawapatie hekima katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba Bwana Yesu akawapatie hekima, omba Bwana Yesu akawapatie hekima katika jina la Yesu Kristo. Meraba kajoko brada, meraba mamando robo kota brada, merabo koja kataba kota brada, raba kaja kabrando, merabo shakataba, merabo koja kataba, raba baba baba baba, raba baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, damu ya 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 Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu iliyomwagika pale msalabani, damu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Yesu, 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 uwapatie watoto wako hekima, uwapatie watoto wako ufahamu, uwapatie watoto wako maarifa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bosi wako apewe hekima, bosi wako apewe hekima, wateja wako wapewe hekima. Kila siku unagombana na wateja wako, Bwana Yesu awape hekima, Bwana Yesu awape hekima. Omba, omba, omba juu ya wateja wako, Bwana Yesu akapate kuwapa hekima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea wengine, ombea hata wazazi wako. Bwana Yesu akawape hekima na ufahamu na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Ombea ndugu zako, Bwana Yesu akawape ufahamu, akawape hekima, maarifa katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kila mtu anahitaji hekima, kila mtu anahitaji maarifa, kila mtu anahitaji ufahamu, kila mtu anahitaji. Waombee, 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 waombee na wengine, waombee na wengine, waombee na wengine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabo shakataba, rabo kojakataba. Endelea kuombea wengine, endelea kuombea wengine, endelea kuombea wengine. Bwana Yesu achilie maarifa juu yao, Bwana Yesu achilie hekima juu yao katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu achilie hekima, Bwana Yesu achilie hekima juu yao. Iwe ni viongozi wako wa serikali, Bwana Yesu achilie hekima juu yao. Bwana Yesu achilie ufahamu na maarifa. Ombea viongozi wako wa serikali, ombea viongozi wako wa nchi, ombea, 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 ombea. Iwe ni viongozi wa serikali au viongozi wa nchi, waombee, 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 ombea, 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 ombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akawape ufahamu, Bwana Yesu akawape maarifa, Bwana Yesu akawape hekima katika kuongoza nchi. Wanahitaji hekima na wao, wanahitaji hekima na wao kutoka kwa Bwana. Waombee, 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 ombea, ombea nchi yako, ombea nchi yako, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Burundi, iwe ni Rwanda, iwe ni Congo, iwe ni DRC, iwe ni Zambia, iwe ni Zimbabwe, iwe ni South Africa, nchi yote ulipo na tusikiliza, ombea nchi yako, ombea viongozi wako, iwe ni Asia, iwe ni Ulaya, iwe ni Marekani, nchi yoyote uliopo, iwe ni Australia, omba, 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 nchi yoyote uliopo, omba, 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 omba. Bwana Yesu akaachilie, Bwana Yesu akaachilie, Bwana Yesu akaachilie hekima juu ya viongozi wako. Bwana Yesu akaachilie hekima juu ya viongozi wako. Ombea hata viongozi wa Ukraine, ombea viongozi hata wa Russia. Bwana Yesu akaachilie hekima juu yao. Bwana Yesu akaachilie hekima juu yao. Bwana Yesu akaachilie hekima juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sio kila kitu kinahitaji nguvu, vitu vingine vinahitaji hekima hivi visovike. Omba, omba, omba sasa hekima, hekima kwa viongozi wako, hekima kwa viongozi wako wa nchi, hekima, maarifa katika jina la Yesu Kristo. Tupo kwenye nyakati za mwisho, mambo yanabadilika kila mahali, mambo yanabadilika. Unaona vita mahali mahali, unaona uchumi wa dunia umetikisika, uchumi wa dunia umetikisika. Omba Bwana Yesu akawape hekima viongozi, omba Bwana Yesu akawape hekima viongozi, akawape maarifa, ufahamu. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawape ufahamu na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Tupo nyakati za mwisho, tupo nyakati za mwisho, na wakati wote Yesu anakuja. Omba, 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 omba sasa. Bwana Yesu achilie hekima kwa viongozi wako. Bwana Yesu achilie ufahamu kwa viongozi wako, wajue nyakati tulizopo, wajue nyakati tulizopo ambazo ni nyakati za hatari. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa. Kwa nyakati hizi tunaona vita kila mahali, tunaona uchumi umetikiswa wa dunia yote, tunaona magonjwa yasiyoponeka sio na tiba, dunia imetikisika. Huko ni korona, huko ni vita, huko ni bei, gharama zimepanda na kadhalika. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, ombea viongozi wako, ombea viongozi wako akajue nyakati tulizopo, na Mungu akawape hekima ya kuishi kwa nyakati hizi, na Mungu akawape hekima na busara za kuishi kwa nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bila Yesu tutaweza, mama yangu, kwa nyakati hizi za hatari, pasipo Yesu tutaweza, baba yangu, binti, pasipo Yesu tutaweza. Tunamhitaji Yesu. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Mwambie Yesu nakuhitaji wewe. Jiombee sasa, mwambie Yesu nakuhitaji wewe katika hizi nyakati.
Za mwisho, katika hizi siku za mwisho, Yesu ninakuhitaji wewe, bila wewe siwezi. Wewe Yesu nakuhitaji wewe, bila wewe siwezi. Mwambie namna hiyo, mwambie Yesu, katika nyakati hizi za mwisho ninakuhitaji wewe Jehova, katika hizi siku za mwisho ninakuhitaji wewe Jehova, pasipo wewe siwezi. Kila sehemu duniani ni kilio, huyu anamlalamikia huyu, anamlalamikia huyu, kila mahali duniani ni vita. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila mahali duniani kila mtu analalamika gharama za maisha kupanda, kila mtu analalamika uchumi kuanguka. Bwana Yesu, bila wewe hatuwezi. Kila mtu analalamika magonjwa yasiyo na tiba. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, watoto wako bila wewe hatutaweza. Bwana Yesu, watoto wako hatutaweza, bila wewe hatutaweza. Jehova, ninakuhitaji Bwana Yesu. Mwambie namna unavyomhitaji, mwambie Yesu, nakuhitaji wewe. Bwana Yesu, nakuhitaji wewe. Mume wangu anakuhitaji wewe, mke wangu anakuhitaji wewe, watoto wangu wanakuhitaji wewe, wajukuu wangu wanakuhitaji wewe, vitukuu vyangu wanakuhitaji wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wazazi wangu wanakuhitaji wewe, wadogo zangu wanakuhitaji wewe, wakubwa wangu wanakuhitaji wewe, wajomba zangu wanakuhitaji wewe, shanga zangu wanakuhitaji wewe, bibi zangu wanakuhitaji wewe, babu zangu wanakuhitaji wewe, kila mtu anakuhitaji wewe, kila mtu anakuhitaji wewe. Bwana Yesu tunakuhitaji, Bwana Yesu tunakuhitaji katika nyakati hizi Bwana Yesu za hatari. Pasipo wewe hatuwezi, pasipo wewe hatuwezi, pasipo wewe hatuwezi, pasipo wewe hatuwezi. Endelea kumlilia Bwana, endelea kumlilia Bwana. Lia kwa ajili ya maisha yako, lia kwa ajili ya maisha yako, lia kwa ajili ya maisha yako. Mlilie Bwana kwa ajili ya maisha yako, mama yangu, baba yangu, mlilie Bwana kwa ajili ya maisha yako, mlilie Bwana kwa ajili ya maisha yako. Yesu anawaambia wale akina mama walikuwa wanamlilia Yesu. Yesu akina mama wakawa wanamlilia, wanamlilia, wanamlilia Yesu anaenda kusulubiwa pale msalabani. Yesu akamwambia, mama, msinililie mimi, bali mjililie nyewe wenyewe na watoto wenu. Jililieni juu ya nafsi zenu na watoto wenu. Mama yangu, jililie wewe mwenyewe, jililie wewe mwenyewe na watoto wako, jililie wewe mwenyewe na watoto wako. Katika dunia hii tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona sisi je? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Watoto wangu itakuwaje? Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaomba tusaidie. Muombe Bwana Yesu akusaidie katika hizi siku za mwisho. Muombe Bwana Yesu akusaidie katika nyakati za hatari. Muombe Bwana Yesu akusaidie. Muombe Bwana Yesu akusaidie. Muombe Bwana Yesu akusaidie. Muombe Bwana Yesu akusaidie. Ukatembee na Bwana kwenye uchumi wako, ukatembee na Bwana. Haijalishi uchumi wa dunia utaanguka kiasi gani, uchumi wako utasimama katika jina la Yesu. Haijalishi watoto wengine tabia zitabadilika kiasi gani, watoto wako watampendeza Bwana. Haijalishi afya za wengine zitakuwaje, lakini afya yako itakuwa ni njema katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumtegemea Bwana. Mwambie Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe tu, ninahitaji wewe tu, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana Yesu, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe. Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe. Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe. Bwana Yesu, nakuhitaji wewe katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe Jehova, ninakuhitaji wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Pasipo wewe sitaweza, pasipo wewe sitaweza. Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Mungu wangu, ninakuhitaji rafiki yangu, mpenzi wa maisha yangu, ninakuhitaji Bwana wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Bwana Yesu, ninakuhitaji Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono juu ya mahitaji yako, yale mahitaji ambayo umeandika, weka mkono juu yake. Tuanze kuomba sasa juu ya mahitaji ambayo umeandika. Omba sasa juu ya mahitaji ambayo umeandika. Mwambie Bwana Yesu, nyoosha mkono wako kagusa mahitaji haya. Nyoosha mkono wako Bwana Yesu kagusa mahitaji haya. Ombea mahitaji ambayo umeandika, ombea mahitaji ambayo umeandika, ombea mahitaji ambayo umeandika, ombea mahitaji ambayo umeandika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Ombea mahitaji ambayo umeandika, ombea mahitaji ambayo umeandika katika jina la Yesu Kristo. Ombea mahitaji ambayo Andika, ombea mahitaji ambayo umeandika katika jina lipitalo majina yote. Mama mama shaka brada moribo santa kabroros kabradida meleka zoko brande kaza karaba moraba zoko brande kazoko bredi kasoko branda meliga bosa merabo saka baba. Bwana Yesu, gusa mahitaji ya mama huyu. Bwana Yesu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya mama huyu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya mama huyu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Gusa mahitaji yake, gusa mahitaji yake, gusa mahitaji ya mama huyu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya baba huyu, gusa mahitaji ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mahitaji ya kwanza, hitaji lako la kwanza mpaka la mwisho. Ombea mahitaji yote, ombea mahitaji yote, ombea mahitaji yote. Bwana Yesu akanyoshe mkono wake, aguse mahitaji hayo, aguse mahitaji hayo. Katika hitaji la kwanza ambao umeandika, ukamuone Bwana katika hitaji hilo. Katika hitaji la pili ambao umeandika, ukamuone Bwana katika hitaji hilo. Katika hitaji la tatu ambalo umeandika, ukamuone Bwana katika hitaji lako la tatu. Katika hitaji lako la nne ambalo umeandika, ukamuone Bwana katika hitaji lako la nne. Katika hitaji lako la tano ambalo umeandika, ukamuone Bwana katika hitaji lako la nne, la tano, la sita, la saba, ukamuone Bwana katika mahitaji yako yote ambayo umeandika, ukamuone Bwana wa majeshi, ukamuone Bwana wa majeshi. Bwana Yesu akakupatia hitaji la moyo wako. Bwana Yesu akakupatia hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakupatie hitaji la moyo wako, chochote ambacho umeandika Bwana Yesu akakupatie, chochote ambacho umeandika Bwana Yesu akakupatie, chochote ambacho umeandika baba yangu, Bwana Yesu akakupatie. Mwezi huu usiishe ukapatiwa hitaji la moyo wako, mwaka huu usiishe ukapatiwa hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii isiishe ukapatiwa hitaji la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutendee, Bwana Yesu akakutendee, Bwana Yesu akakutendee chochote ambacho unahitaji, Bwana Yesu akakutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutendee. Weka tu mkono kwenye mahitaji ambayo umeandika, weka mkono kwenye mahitaji ambayo umeandika, weka mkono kwenye mahitaji ambayo umeandika. Mama endelea kuomba, mama endelea kuomba kwenye mahitaji ambayo umeandika. Weka tu mkono kwenye mahitaji ambayo umeandika. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee kwenye mahitaji yako, kwenye changamoto yote ambayo unapitia, Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina la Yesu Kristo. Katika hitaji lolote mama yangu ambalo unapitia, Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo, ukauone wema wake, ukauone mkono wake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina la Yesu Kristo. Merabo zanka brodos kabradea meleka zoko branda bosata baba baba merabo shanda rabo kojaka branda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo katika jina lipitalo majina yote. Rabo Santa Kabro Kojakata, Rabo Shanka Rabo Shakata Tadada, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo, Bwana Yesu akakutokee leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee, Bwana Yesu akakutokee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukamtokee mama huyu kwenye hitaji lake, ukamtokee baba huyu kwenye hitaji lake, ukamtokee kijana huyu kwenye hitaji lake. Anahitaji kazi, ukamtokee Bwana Yesu. Anahitaji ndoa, ukamtokee Bwana Yesu. Anahitaji uponyaji, ukamtokee Bwana Yesu. Anayepitia changamoto aina yoyote, Bwana Yesu ukamtokee, Bwana Yesu ukamtokee, uone mkono wako. Anayepitia changamoto kwenye uchumi wake, Bwana Yesu ukamtokee. Anayepitia changamoto kwenye elimu Yake Bwana Yesu kamtokee. Anayetafuta mtaji Bwana Yesu mtokee. Anayetafuta chochote Bwana Yesu mtokee. Bwana Yesu watokee watoto wako kwenye kila eneo la maisha yao, watokee, watokee, watokee Bwana Yesu, wakauone mkono wako, wakauone mkono wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wakauone mkono wako Jehova, wakauone mkono wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wakauone mkono wako, wakauone mkono wako, wakauone mkono wako, wakauone mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Raboko zakarabo rabasanta meraboko tabrakazakata kabrodo meraboko zakarabasanta kabroko zakataba rababa santa kabroko zanda boriba merabazanda rabo rababa baba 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 rababa baba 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 rabo sakata karaboko zakaraba rakajakata boko jankarabokota raboko jankanda boko janda rabo lakazakata boko zakaraba raboko zankarabo sanda moraba janda raboko jandereba zondo robo la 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 zakanda bokonte granda zama moraba janda raboko zakabrando lakata boko zakaraba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mahitaji yako ambayo umeandika, endelea kuombea mahitaji yako ambayo umeandika. Shikilia mahitaji yako, omba, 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 omba. Kama utaomba tena juu ya mahitaji yako, omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu, mwaka huu nikakuone wewe katika mahitaji haya, mwezi huu nikakuone wewe katika mahitaji haya, wiki hii nikakuone wewe Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, wiki hii nikakuone wewe katika mahitaji ambayo nimeandika. Bwana Yesu, wiki hii isipite. Katika mahitaji ambayo nimeandika, mwezi huu usipite, mwaka huu usipite. Bwana Yesu, nikuone wewe Jehova, nikuone wewe Jehova. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea mahitaji yako, ombea mahitaji yako yote. Ombea, omba, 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 omba juu ya mahitaji yako. Bwana Yesu ananyosha mkono wake na kugusa sasa. Bwana Yesu ananyosha mkono wake na kugusa sasa. Yesu anatenda jambo jipya. Yesu anatenda jambo jipya juu ya mahitaji yako ambayo umeandika. Bwana Yesu anatenda jambo jipya juu ya mahitaji ambayo umeandika. Bwana Yesu anatenda jambo jipya. Bwana Yesu anatenda jambo jipya. Wewe unapitia changamoto kwenye kilimo, unapitia changamoto kwenye ufugaji, Bwana Yesu akutendee. Bwana Yesu akutendee. Wewe unahitaji uzao wa tumbo, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Hiyo karatasi au daftari au notebook yako weka kwenye kifua chako, alafu omba ukiombea kwenye kifua chako. Omba, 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 omba. Weka kwenye kifua chako mahitaji yako. Bwana Yesu akakutendee, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutendee chochote ambacho unahitaji kwenye moyo wako. Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba juu ya mahitaji yako, omba juu ya mahitaji yako, omba juu ya mahitaji ambayo unahitaji. Bwana Yesu akutendee. Omba, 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 ambao umeandika kwenye karatasi, ambao umeandika kwenye notebook, ambao umeandika kwenye daftari, ambao umeandika kwenye diary, ambao umeandika sehemu yoyote. Endelea kuomba, Bwana Yesu akakutendee. Endelea kuomba, Bwana Yesu akakutendee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama, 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 rababa baba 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 baba, rababa baba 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 baba, rababa baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabo shakaraba rabo kozakata boko zanka brodo leka zakamroko zamelanda dada lobo shanda baba baba shanda rabo boshanda raba baba baba rabo kozakata baba baba baba. Bwana Yesu akakutendee, Bwana Yesu akakutendee, Bwana Yesu akakutendee katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akakutendee mama yangu. Bwana Yesu kwenye ndoa yako akakutendee. Unahitaji mke, Bwana Yesu akutendee. Unahitaji mume, Bwana Yesu akutendee. Unahitaji watoto, Bwana Yesu akutendee. Unahitaji watoto wako wafanye vizuri kwenye mtihani, Bwana Yesu akutendee. Watoto wako usiku wanakusumbua, wanalia, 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 Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wanasumbuliwa na magonjwa, Bwana Yesu akutendee.
Umezulumiwa kiwanja chako, Bwana Yesu akutendee. Umezulumiwa haki yako yote, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo biashara yako umekopesha watu, umekopesha watu na wamegoma kukulipa, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akutendee mama yangu, Bwana Yesu akutendee mama yangu, Bwana Yesu akutendee mama yangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea mahitaji yako, endelea kuombea mahitaji yako. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya. Bwana Yesu yuko kazini, Bwana Yesu yuko kazini, Bwana Yesu yuko kazini. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako, Roho Mtakatifu anashuka juu yako, anafanya jambo jipya. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya operation. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya operation. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Omba, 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 omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama, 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 raba, baba, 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 rada, da, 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 rabokoza kaboko raba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya operation, anafanya operation, anafanya operation. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya operation mama yangu. Roho Mtakatifu yuko kazini, anafanya operation. Kazini kwako napitia changamoto, kwa kazi yako napitia changamoto. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Yesu anaweza, mwambie, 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 mwambie. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia Bwana Yesu, endelea kumwambia Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Endelea kumwambia Bwana Yesu, endelea kumwambia Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia. Raboko jakatabakadabo rabababa Rabo shaka bobo shaka rabokota brakata boko jebrekanto kobrandarabo jeke brokonta braka joko bradada raboko jakabrando me raboko zakabranda bokote brakata broko zimekanda raboko zabokonta braka joko breda roboko zakabranda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akakutendee wema, Bwana Yesu akakutendee mema, Bwana Yesu akakutendee mema, ukauone wema wa Bwana katika mahitaji ambayo umeandika, ukauone wema wa Bwana, ukauone uzuri wa Bwana, ukauone mkono wa Bwana ukitenda mambo makubwa na ajabu ya kushangaza katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa ajili ya maombi ya leo. Mshukuru Bwana Yesu kwa kukupatia hekima. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante kwa hekima, asante kwa ufahamu, asante kwa maarifa ambayo umenipatia, asante kwa roho wako wa ufahamu ambaye yuko juu yangu, asante kwa roho ya ufahamu, asante kwa roho ya hekima, asante kwa roho ya maarifa.